Mimi naitwa Halima Malolo, ni mkulima na ni mbanguaji. Kwa kweli nashukuru, baada ya miaka hivi miwili au mitatu wa upandaji wa bei ya korosho, bei dira, kwa kweli imezidi kutuinua. Hata kijijini kwangu watu sasa hivi, yani mazingira yamebadilika. Kwa kweli tunashukuru sana. Utekelezaji wake wa viwanda unakwenda sasa. Kama unaenda, tunachoomba pale, kwa sababu viwanda sasa hivi vinapata, basi vile vinavyofanyika tunavyoviendeleza vile, basi viwe kama ni mfano. Na huku tatizo la wabanguaji ni swala sasa hivi tunabangua vizuri korosho kama hii, tatizo ni vyombo vya kukaushia. Yaani rais akileta huku kusini mashine ya kukaushia korosho, mashine nani, korosho tutauza nje malighafi ambayo iko mzuri, kwa sababu ubanguaji sasa hivi karibu kila sehemu tunabangua.
Namtakia Mheshimiwa John Magufuli, John Pombe Magufuli kwa miaka hii ambaye sasa hivi ameongoza. Kwa kweli sisi wakulima wa mkoa Mtwara au wakulima popote pale walipo wamefikia hatua mzuri. Kwa mfano kama mkulima mimi Rashid Musa Hamisi wa Kitangari, ninamtakia kila laheri. Ametutoa sisi pale tulipokaa watu tumezubaa, mpaka sasa hivi sisi tumefika mahali pazuri. Kwa sababu wakati ule ilikuwa kwanza bila kiwanda ilikuwa ni shida. Uuzaji wa korosho kwanza ulikuwa mgumu, hata masoko yale ilikuwa ni shida. Mkulima mpaka uchukue korosho pita na nadi unapeleka Mtwara wapi, bei zinakuwa ni za chini. Lakini sasa hivi tunashukuru korosho bei yake ni mzuri.
We got the team from PHRC office, CHC used to keep on visiting us for 3 months. Then they came, they saw how we are performing, what the difference was there in earlier. Then they were sure that we guys were really working out on this. We got the permissions. The government helped us to remove the machines. They give us exemptions. We got some exemptions from TIC because getting an exemption from the government is a big challenging. So our project was fully exempted in those days. So that's how it motivates someone to come up with some industries. Exemption means the tax will be exempted on capital goods, and that is 25%. And it is a big, big part for us. Like now, if you are going to import $1 million machineries and you are paying 25% duty, that means $250,000 you will be paying a duty.
Nashukuru Mheshimiwa Rais John Magufuli kwa kutufanyia msaada na azidi kuendelea kuleta viwanda hapa Mtwara. Sababu kiwanda hata kama hivi vipo, kuna wengine baadhi wanataka viwanda viongezeke ili wananchi itusaidie.
Ninachomuomba Mheshimiwa Rais, yani aendeleze kuendeleza yani kuvifufua hivi viwanda, hususan kama hiki chetu kiendelee zaidi. Tanzania kwa viwanda kwa sasa hivi linawezekana. Yani zaidi aendeleze tu kuleta viwanda vingine.
Kuna faida nyingi ambazo kama nchi na kama nchi inayoongelea masuala ya viwanda ni kwamba tukizibakiza korosho tukazibangua hapa nchini tutakuwa na manufaa mengi ambayo kwa sasa hivi tunayapoteza. Na kwa hiyo kwa hali hii ni kwamba nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na viwanda vingi hapa Mtwara. Tulikuwa na kiwanda kinaitwa Buko, tulikuwa na kiwanda kinaitwa Newala 1, Newala 2, na hapa mjini pia vilikuwepo. Lakini kwa bahati mbaya in between hapo kuna tatizo, viwanda hivi vilikufa. Na matokeo yake ni kwamba watu waliumba sana. Na unaweza kuona kwamba pengine hata kuongezeka kwa uzalishaji wa korosho inatokana na hili himizo la serikali kwamba tunafufua viwanda, tunafufua viwanda, na wananchi wanasema kumbe hata tukizalisha pamoja na kupata hili soko kutoka nje, lakini pia kuna uwezekano wa korosho zetu kufanya nini? Kupata soko hata ndani ya nchi. Kwa hiyo hili jambo nalo ni jambo la msingi.
Kiwanda kuwepo kwa eneo letu hili limetusaidia katika vitu vingi. Kwanza, uimarishaji wa masoko, kupatikana kwa soko. Ukiangalia hapo mwanzo masoko ya bidhaa ama malighafi ambazo zinapelekwa pale zilikuwa hazina Masoko muhimu ama yale yenye tija. Ila baada ya kuwepo kwa hili, naona wakulima sasa watapata masoko sahihi kwa ajili ya hizo korosho zao ambazo wanazivuna. Na wito mwingine kwa Mheshimiwa Rais na waziri anayehusika na masuala ya viwanda Dr. Charles Mwijage, kama ikiwezekana waongeze kiwanda kingine kuhusiana na kile cha Mabibo kama walivyoonyesha wanafunzi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam siku ya Juma la Elimu.
Kwa muonekano wangu mimi, viwanda pia vimesaidia hata wale wamama ambao hawajaajiriwa katika viwanda, lakini baada ya kiwanda hiko kimesaidia wamama wengine kuanzisha biashara ndogo ndogo kama vile upishi wa vyakula ili kuwasaidia watu wanaofanya kazi viwandani. Hivyo imepelekea wao kupata vipato katika kuendeleza mahitaji muhimu ya familia zao.